فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمعنا ADDURARUL BAHIYYA.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, aidan tena, an ya'taqida, aitakidi, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye, wa ta'ala, na aliyetukuka, ba'atha an-nabiyya, alimtumiliza mtume mtukufu wa daraja, al-ummiya, asiyejua kusoma kilichoandikwa, al-arabiyya, muarabu, al-qurashiyya, mquraish, al-hashimiyya, aliyenasibika na Bani Hashim, Sayyidana Muhammadan, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, birisalatihi, kwa utumi wake, ila kafatil khalqi, mpaka kwa viumbe wote, al-arabi, wa arabu, wal ajami, na wasiokuwa wa Arabu, wal malaikati, na malaika, wal insi, na binadamu, wal jinni, na majini, wal jamadati, na visivyokuwa na roho. Wa anna shari'atahu, na kuwa sheria ya Mtume Muhammad, nasakhati shara'i'a almutaqaddimata, imefuta sheria zilizotangulia. Wa anna Allah, na kuwa Mwenyezi Mungu, faddalahu, amemfadhilisha Mtume Muhammad, ala sairi almakhluqati, juu ya viumbe vyote. Wa manaa, na amezuia, sihhata tauhidi, kuswihi tauhidi, biqauli, kwa neno la ilaha illa Allah, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, illa, isipokuwa, in adhafa natiqu, akitegemeza mwenye kutamka, ilaihi, kwa neno hilo, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtumi wa Mwenyezi Mungu. Wa alzama, na amelazimisha Mwenyezi Mungu subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye, wa ta'ala, na aliyetukuka, alkhalqa, amelazimisha viumbe, tasdiqahu, kumsadikisha Mtume Muhammad, fi kulli ma, katika yote ambayo, akhbara bihi, ameyatolea habari kwayo, anillahi, kuhusu Mwenyezi Mungu, min umuri dunya, kutokamana na mambo ya dunia, wal akhirati, na akhira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayajibu, na yapasa, alaihi, juu yake, aidan tena, an ya'taqida, aitakidi, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye, wa ta'ala, na aliyetukuka, ba'atha nabiyya, alimtumiliza mtumi mtukufu wa daraja, al-ummiya, asiyejua kusoma kilichoandikwa, al-arabiyya, al-ummiya, asiyesoma kilichoandikwa, mtafsiri hivyo, al-ummiya, asiyesoma kilichoandikwa, al-arabiyya, muarabu, al-qurashiyya, mqureshi, al-hashimiyya, aliyenasibika na Bani Hashim, Sayyidana Muhammadan, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, birisalatihi, kwa utumi wake, ila kafatil khalqi, mpaka kwa viumbe vyote, al-arabi, wa arabu, wal-ajami, na wasiokuwa wa Arabu, wal malaikati, na malaika, wal insi, na binadamu, wal jinni, na majini, wal jamadati, na visivyokuwa na roho. Wa anna shari'atahu, na kuwa sheria ya mtumi sallallahu alayhi wasallam, nasakhati shara'i'a almutaqaddimata, imefuta sheria zilizotangulia. Wa anna Allah, na kuwa Mwenyezi Mungu, fadhalahu, Amemfadhilisha mtumi ala sairil makhluqati, juu ya viumbe vyote. Wa manaa, na amezuia sihhata tauhidi, kusihi tauhidi, biqauli, kwa kusema la ilaha illa Allah, illa isipokuwa in adafa, akitegemeza annatiqu, mwenye kutamka, ilaihi, kwa neno hilo, Muhammadur Rasulullah, akitegemeza neno Muhammadur Rasulullah. Wa alzama, na amelazimisha Mwenyezi Mungu subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye, wa ta'ala, na aliyetukuka, alkhalqa, amelazimisha viumbe, tasdiqahu, kumsadikisha Mtume Muhammad, fi kulli ma, katika yote ambayo akhbara bihi, ameyatolea habari kwayo, anillahi, na Mwenyezi Mungu, an umuri dunia, kuhusu mambo ya dunia, wal akhirati, na akhira. Semeni hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wayajibu alayhi, yapasa juu yake, aidan tena, an ya'taqida, aitakidi, anna Allah, kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ba'atha, amemtumiliza, an-nabiyya al-ummiya. Katika mambo ambayo ni lazima Muislamu aitakidi, aamini, tena kuamini kwa kukata, imani isiyokuwa na shaka, ni mtu aamini kuwa Mwenyezi Mungu amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-ummiya, asiyesoma kilichoandikwa. Al-ummiya ni nisba, ni nisba ya nini? Ni nisba ya ummun. Ni nisba ya nini? Ummun. Tukisema ni nisba ya ummun, mbona twafasiri asiyesoma kilichoandikwa? Kuna kauli mbili za wanazuoni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ummiyun, kitu kilichoandikwa hivi alikuwa hakisomi, hawezi kukisoma Mtume Muhammad. Imma Mtume ameitwa ummiyun kwa sababu ya nisba ya mamake, kwa sababu ya nisba ya nani? Ya mamake. Kwa sababu aghlabia ya wanawake Kwa wakati ule huwa hawajui kusoma. Aghlabia ya wanawake kipindi kile hawajui kusoma. Kwa hivyo Mtume ameitwa ni ummiyun nisbatan ila al-ummi, kwa sababu kwamba kina mama wakati ule huwa hawajui kusoma. Na yawezekana Mtume ameitwa ni ummiyun nisba ya Makka, kwa sababu miongoni mwa majina ya Makka ni Ummul Qura. Hasa Mtume ameambiwa ni ummiyun nisbatan ila Ummul Qura, ambao ni mji wa Makka. Lakini tafsiri al-ummiyu ni asiyesoma kilichoandikwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutosoma kilichoandikwa ni dalili ya kuonyesha ya kwamba yeye ni mtume. Lau mtume angelikuwa yujua kusoma kilichoandikwa, labda mtu angelisema mtume ni mrongo, amekwenda akatwali vitabu akasoma vitabu vya watu wa zamani, kisha akaichukua ile fikra ya watu wa zamani akasimama akasema mimi ni mtume. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hata ukiandika kitu hawezi kukisoma. Tufahamiana haya maneno, na ziko shawahidi nyingi katika ile sulhul Hudaybiyah. Sayyidina Ali ndiye alikuwa akiandika ule mkataba. Sayyidina Ali yuko upande wa Mtume, Suhail ibn Amr wakati ule yuko upande wa makafiri waandika mkataba. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, andika hadha mattafaqa alayhi Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amr. Mwambia andika, haya ndiyo makubaliano ambayo Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu amekubaliana na Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr akamwambia Mtume, lau sisi tukubali wewe ni mtume tusingelikupiga vita. Kwa hivyo akamwambia futa hili neno Rasulullah, andika hadha mattafaqa alayhi Muhammad ibn Abdullah. Sisi tukujua wewe ni Muhammad ibn Abdullah, hii Rasulullah hatuijui. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, futa, andika hadha mattafaqa alayhi Muhammad ibn Abdullah. Sayyidina Ali akamwambia siwezi kufuta. Ikiwa wao hawakubali kwamba wewe ni Rasulullah, sisi tutafanya nini? Sisi tutakubali. Kwa hiyo mimi siwezi kufuta. Na hakukata amri ya Mtume Sayyidina Ali, lakini aliona adabu yake yeye haimruhusu kufuta neno Rasulullah. Mtume akamwambia nionyeshe iko wapi. Lao Mtume yasoma kilichoandikwa, sangelifuta tu. Mtume akamwambia nionyeshe iko wapi. Sayyidina Ali akamwambia Mtume ni hapa. Mtume akafuta yeye mwenyewe ile Rasulullah, akamwambia haya, andika Muhammad ibn Abdullah. Sayyidina Ali akaandika. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Ali, angalia Mtume ile ghaibu Mwenyezi Mungu aliyomfungulia. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, na wewe kabla ya kufa litakupata hili hili ambalo hili hili. Ni kama amwambia utakuja kufika mahali na wewe utaandika maneno fulani, utaambiwa futa na utafuta. Kweli wallahi, maneno Mtume alitokea wakati wa vita vya Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya walipopigana katika vita vya Siffin, vita maarufu katika historia. Ikabidi watu waandikiane mkataba. Aliyekuwa upande wa Sayyidina Ali ni Abu Musa al-Ash'ari, aliyekuwa upande wa Muawiya ni Amr ibn al-As. Ile mkataba Abu Musa kaandika, hadha mattafaqa alayhi amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib Muawiyah ibn Abi Sufyan. Watu wa Muawiya wakamwambia Sayyidina Ali, lau sisi tukubali wewe ni amirul mu'minina tusingelikupiga vita. Yale yale aliambiwa nani? Mtume. Sasa akamwambia futa. Sayyidina Ali kabidi ifute, na Mtume alimwambia kwamba yatakupata haya haya na utafuta. Na Sayyidina Ali akaifuta ile, akaandika hadha mattafaqa alayhi Ali ibn Abi Talib Muawiyah ibn Abi Sufyan. Basi Mtume alikuwa ni ummiyun, hasome kilicho Andikwa Al-Arabiyya, aliyenasibika na Waarabu. Al-Arabiyya ni nisbatun ila al-Arab. Al-Qurashiyya, aliyenasibika na Quraish. Aliyenasibika na nani? Quraish. Al-Hashimiyya, aliyenasibika na Bani Hashim. Sasa ukiangalia huu mpangilio hapa utaona ni mpangilio wa ajabu. Ba'atha an-nabiyya al-ummiyya, al-arabiyya ni Waarabu wote, si ndio? Al-Qurashiyya, Qurashi ni babu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama sikosei ni babu wa 10 ambaye alikuwa akiitwa Fihr. Kesho tutaisoma nasaba ya Mtume, kama sikosei Fihri ambaye labda ni babu wa 10 wa Mtume Muhammad, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, ni wa 11. Huyu Fihri jina lingine alikuwa akijulikana kwa jina la Quraish. Hili majina ya Makureishi yameanzia kwake ndiyo kushuka. Tufahamiana. Al-Hashimiyya ni babu wa pili wa Mtume ambaye ni huyu Ibn Hashim. Kwa hivyo Mtume ni Mwarabu umum, kisha Mtume ni Mkureshi, manake amepitia kwa Fihri, kisha Mtume ni Hashimiyun, manake amepitia kwa Hashim, Muhammad ibn Abdullah ibn Hashim. Na hii katika balagha ni ile wanayoita ni dhikrul khas ba'da al-'am. Dhikrul khas ba'da al-'am. Dhikrul khas ba'da al-'am ni kwamba imeanza Arabi ambao ni wote, kisha ikaja al-Qurashi ambaye ni Fihri, ni khasi hiyo, kisha ikaja al-Hashimi ambao ni khasi zaidi zaidi. Na hii ni katika fasaha lugha ya Kiarabu. Lau tamsifu Mtume useme Mtume Muhammad ni Hashimiyun, Qurashiyun, Arabiyun, ni sawa, lakini kilugha hukuleta kitu kizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeanza na am, umeanza na khas, kisha ukaenda kwa am. Ukitaka kumsifu mtu ni mwanachuoni, utasema fulanun alimun nihrirun, kwa mfano fulanun alimun, alim ni am, lakini nihrir ni khas. Hautosema fulanun nihrirun alimun, hutaichukua ile khas uitangulize kisha ndio baadaye ulete am. Unaelewa? Lakini naam, katika zile zinazoitwa an-nukatul balaghia, katika masala ya adhikru, katika balagha kuna mlango unaitwa adhikru, katika mambo ya kutaja, takdim, kutanguliza na mfano wake. Sayyidana Muhammadan, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birisalatihi, amemtumiliza kwa utumi wake. Manake mtume alikuwa ni rasul ila kafatil khalqi, kwa viumbe wote. Ukisikia kafatil khalqi ni kila kilichoumbwa, Mtume Muhammad ametumilizwa kwake. Hapa kafatil khalqi vile vile ni am, kisha baadaye akaleta takhsisi ambao ni badali, akasema al-arabi, Waarabu, wal ajami, wasiokuwa Waarabu. Al-ajam ni kila ambaye hana asili ya Kiarabu. Mzungu ni al-ajam, Mfursi ni al-ajam, sisi wa Afrika ni al-ajam, wa China ni al-ajam, wa Japani ni al-ajam, Waarabu ni wale Waarabu peke yake. Wal malaikati, si malaika pia wameumbwa, basi mtume pia ametumilizwa kwao. Ikhtilafu kwa wanazuoni, je, mtume kwa malaika ametumilizwa ba'tha taklifin au ba'tha tashrif? Ikhtilafu iliyoko ni hiyo. Mtume ametumilizwa kwa malaika, je, ametumilizwa ni ba'thu taklif au ni ba'thu tashrif? Sisi mtume ametumilizwa kwetu, sisi tuambiwa ametumilizwa ni ba'thu taklif, manake tumekalifishwa tuyafuate yale aliyokuja nayo mtume.
Je, kwa malaika kuna kauli mbili. Kuna wanaosema ni ba'thu taklifin na kuna wanaosema ni ba'thu tashrif, ni kutukuzwa. Wal insi, mtume ametumilizwa kwa binadamu. Wal jinni, majini pia mtume ametumilizwa kwao. Pengine mtu aweza akasema, lakini ustadhi, sina Nabii Suleimani pia na yeye alikuwa ana uwezo wa kuwaswarifu majini. Nabii Suleimani hakutumilizwa kwa majini, alipewa kudra ya kuwatumia majini. Imeeleweka tofauti? Nabii Suleimani hakutumilizwa kwa nani? Kwa majini, lakini Mwenyezi Mungu alimpa twaka, alimpa nguvu, ikawa wale majini ni musakhara, alikuwa akiwatumia namna anavyotaka. Wal jamadati, visivyokuwa na roho. Kisichokuwa na roho mwakijua kama kipi? Mawe, miti, dhahiri na nini chingine, ukuta huu katika jamadati. Sasa Mtume Muhammad ametumilizwa wacho kwa binadamu, ametumilizwa mpaka kwa mawe, ametumilizwa mpaka kwa miti. Sawa, katika sherehe ukisoma wal jamadati amefasiri wal hayawanat, hayawani, ng'ombe, mbuzi, simba, hawa wote mtume ametumilizwa kwao. Sasa utajiuliza, mtume ametumilizwa kwa miti na mawe, faida yake nini? Yeye mtume ametumilizwa na rehema ya mtume ikapata mawe, kwa sababu yale mawe yaliyopatwa na rehema ya mtume hayatokuwa ni katika yale mawe ya kuingia motoni kuwateketeza watu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Tumefahamiana, mtume ametumilizwa kwa mawe. Kikubwa nini? Ni kwamba yale mawe hayatoingia motoni kuteketezwa watu kwa sababu tu yametumilizwa nani? Mtume Muhammad. Wa anna shari'atahu, na kwamba sheria ya mtume nasakhati shara'i'a almutaqaddimata, imefuta sheria zilizotangulia. Sheria ya Mtume Muhammad imefuta sheria zote. Mtume ameketi siku moja akamwona Sayyidina Umar amekuja ameandika andika maneno fulani. Zamani akiandika kwenye ngozi, akiandika kwenye makara ya mitende, kwenye majani, hakuweko na makaratasi. Waarabu walikuwa mambo ya makaratasi kwa hayajafika. Sayyidina Umar alimpitia rafiki yake Yahudi, akamwona yule Yahudi yasoma Taurati ya Nabii Musa. Sayyidina Umar akiangalia akaona maneno mazuri akampendeza, akayaandika, akaenda akamwonyesha Mtume kwamba nimepita nikaona haya maneno mazuri ya Rasulullah. Mtume pap, sura ikambadilika, akakasirika, akamwambia Sayyidina Umar, muna shaka na hichi nilichotumilizwa nacho? Sayyidina Umar akamwambia la, hatuna shaka. Mtume akamwambia Sayyidina Umar, lao Mwenyezi Mungu atamfufua Nabii Musa hivi sasa, lama wasi'ahu illa tibai, huyo Nabii Musa mwenyewe atakuwa mfuasi wangu. Ina maana sheria ya Nabii Musa kuisha wakati wake, ni sheria kutoka kwa Mungu, lakini wakati wake umekwisha. Sheria ya Nabii Isa kuisha wakati wake. Sheria inayotawala ni sheria ya Mtume Muhammad. Na ndio Nabii Isa akiteremka alayhi salam katika akhiru zamani, sheria atakayotumia sheria nani? Ya Mtume Muhammad. Nabii Isa si mtume? Si mwasoma kwamba atateremka mwisho wa zama, wa innahu la ilmun lisaa. Akiteremka Nabii Isa hatakuja na sheria yake, atakuwa ni mmoja katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Na ndio maana akishuka itakuwa ni wakati wa alfajiri, watu waswali, imamu atajaribu kumpitisha, atarejea nyuma kidogo ili Nabii Isa aingie aswalishe. Nabii Isa atamwambia la, endelea wewe uswalishe. Nabii Isa ataswali nyuma ya imamu katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye imamu siku hiyo atakuwa ni Al-Mahdi Al-Muntazar. Wa anna Allah, na kuwa Mwenyezi Mungu faddalahu ala sairi al-makhluqati, hii iko wazi. Wa manaa sihhata at-tauhidi biqawli la ilaha illa Allah, Illa in adafa an-natiqu ilayhi Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu amezuia kuswihi tauhidi. Mtu akisema la ilaha illa Allah, tauhidi yake haiswihi, ni mpaka aongeze nini? Muhammadur Rasulullah. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Wa alzama subhanahu wa ta'ala al-khalqa, Mwenyezi Mungu amewalazimisha viumbe tasdiqahu, kumsadikisha mtume fi kulli ma akhbara bihi, katika kila alichokitolea habari, kila jambo ambalo mtume amelizungumza, hata kama wewe waona akilini mwako halingi, lazima uliamini. Naeleweka maneno? Hata kama lile alilolizungumza mtume wewe umeketi ukaona ai, hili haliwezekani hili, maadamu mtume amelizungumza. Mtume alizungumza asema, zamani zamani kuna bwana amempanda ng'ombe, ina amefanya ng'ombe ni kama punda vile, yutembea naye. Mtume asema ule ng'ombe akamgeukia ule aliyempanda akamwambia, Shekhe, ma khuliqtu lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili hii ya kupandwa, mimi nimeumbwa imma unichinje iwe nyama au nipeleke shambani nikakulimie. Sasa kiakili usiokuona ai jamaa, basi ng'ombe. Lakini maadamu aliyezungumza ni nani, ni lazima ukubali, uamini. Hiyo ndio sihatul iman. Sawa, fi kulli ma akhbara bihi anillahi min umuri dunya wal akhirah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.